Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya Ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Leo tunajifunza somo linalohusu Kanani. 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 Kanani ni nini? Kanani ni ahadi ya Mungu kwa wanadamu wote ya kumiliki na kutawala na Yesu Kristo. Kanani ni ahadi ya Mungu kwa wanadamu wote ya kumiliki na kutawala na Yesu Kristo. Kuhusu Kanani, kila mtu ana ahadi yake au ana maono yake au ana agizo lake kutoka kwa Mungu ili atimize ahadi ya Mungu kama jinsi alivyokusudia. Watu wengi wana maono, watu wengi wana ahadi kwa Mungu. Mungu anaonyesha mwisho kabla ya mwanzo, lakini wameshindwa kuzitimiza ahadi zao kutoka kwa Mungu na wakajikuta wamebaki pale pale, na mwisho wa siku wameshindwa kumzalia matunda mema Mungu wa mbinguni. Umeshaifikia Kanani ya malengo yako? Najua naongea na mtu ana ahadi nyingi sana, na wakati Mungu amemsemesha akazipuuza. Maana Roho Mtakatifu alikusemesha ukazipuuza na kumpinga Roho Mtakatifu, ukajikuta umeingia katika dhambi isiyokuwa na msamaha. Maana neno la Mungu li hai. Dhambi zote wanadamu watasamehewa, lakini ya kumkufuru Roho Mtakatifu hiyo haina msamaha. Leo tunaulizwa mimi na wewe, je, umeshaifikia Kanani ya malengo yako? Au unalia na kuwaogopa wachawi na majitu marefu yasiyomwamini Yesu yanayoishi kwenye Kanani yako? Yesu Kristo anasema usiwaogope hao, mtazame Yesu, utashinda, maana yeye alishinda kila kitu. Na ukumbuke, utakapomtazama Yesu Kristo utatimiza malengo yako yote na utayamiliki malango ya adui zako wote. Kumbuka Yesu alishinda vyote. Msikilize Yesu, ndiye mshindi, na ndiye maana tunahubiri injili hii kila mahali, kila siku, kila wakati, kwa sababu tunashuhudia matendo makuu ya Yesu Kristo upate kupona. Wewe mwanamke, wewe mwanaume, kwa nini umsikilize aliyeshindwa?
Wewe mwanamke, wewe mwanaume, kwa nini umsikilize mtu aliyeshindwa? Siku zote rafiki ambaye hakutakii mema atakupa hofu, lakini kumbuka, hofu imetoka kwa Ibilisi Shetani. Rafiki mzuri siku zote lazima akutie moyo. Kwa Mungu hakunaga neno pole. Kwa Mungu hakunaga neno pole. Biblia yote ukiingiza neno pole, kama tulivyozoea wanadamu kupeana pole, haipo. Kumbuka hiyo pole ni ya Shetani. Mungu huwa ana neno moja tu, hongera na wewe ni jemedali. Hata kama unapitia changamoto, lazima atakutia nguvu na kukufariji na kukwambia wewe ni mshindi. Ni hatari sana kumsikiliza aliyeshindwa. Kumbuka utaanguka kama yeye, maana hana suluhisho lolote katika maisha yako. Neno la Mungu liko wazi sana. Yesu Kristo alitamka hivi, Mathayo 15 mstari wa 14, waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Lakini bado Luka 6 mstari wa 39 hadi 40 iko wazi, imeweka vizuri sana. Ni Yesu huyo akawaambia misari, je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Yesu anawauliza. Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu kulingana na mwalimu wake anaweza kufanana maana yake na mwalimu wake. Maana yake ni nini? Huwezi kumzidi maarifa mwalimu wako, bali utalingana naye tu. Kama ni kipofu, na wewe utaishia upofu wake. Haupo muujiza wa kumzidi mwalimu, labda uhame uende kwa mwalimu mwingine aliye juu ya yule, lakini nje na pale utaishia pale pale. Kama alichokuelekeza utakuwa vile vile. Siku zote tunashauriwa tusikilize walioshinda, tusiwasikilize walioshindwa, maana Mungu neno kushindwa hataki kulisikia. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, na Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.